Chini makata, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Miamba ilipasuka wakati Yesu anasulubiwa pale, nchi ikatetemeka. Hawa wachawi pamoja na waliomroga huyu binti wote wanatetemeka na wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo, wanapigwa kwa jina la Yesu. Miamba inapasuka, miamba inapasuka. Pasua miamba, pasua miamba, pasua miamba, pasua kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu, piga, piga, vunja kwa jina la Yesu. Hicho kinachokuonea, hicho kinachokutesa, lazima kipasuke, lazima kivunjike, vunjike. Shetani hana mamlaka juu ya mwili wako, juu ya mwili wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Piga kelele kubwa, haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo neno hili nililokuambia kukiri ni neno kubwa sana, kwa sababu watu wamelemewa, wamekaa huko kwa waganga, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, matambiko ndio mazungu kama haya yanamtesa huyu mtoto. Kwa jina la Yesu, iwe mwisho wa kuteseka kwako, iwe mwisho wa kuonea. Kwa jina la Yesu ninakufungua binti, kwa jina la Yesu uwe huru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nani amemleta huyu mtoto? Nani amemleta huyu? Kaje mwenyewe, kaje mwenyewe, afunguliwe kwa jina la Yesu. Chawi na ushirikina wote uliofanyika juu yako umevunjwa kwa jina la Yesu. Mwisho wa kumwonea, mwisho wa kumtesa, mwisho katika jina la Yesu. Piga kelele kubwa kwa Bwana Yesu. Ongeza tena makofi kwa Bwana wa mabwana. Sema miamba inapasuka, uchawi unapasuka. Haya binti, inua mikono yako juu. Sema asante Yesu, nashukuru, nimepona, sina mapepo tena.
Asante. Nashukuru. Nimepona.
Amewekwa huru. Mwache, mwache tu hapo. Miamba imepasuka. Sema miamba imepasuka, uchawi umeshindwa. Nyosha mikono, sema asante Yesu. Niangalia hapa, nitazame hapa, sogea hapa, usiogope. Umekuja hapa, Bwana anakuweka huru. Uwe huru, pokea uzima. Njoo hapa, come here. Hiyo manake hiyo anafanya hivi, manake tayari, yani kwisha kazi, kwisha kazi, hamna lolote, kwisha kazi. Kwa jina la Yesu, uchawi wake kwisha. Mwisho wa kumtesa. Moto! Moto! Fire! Nawasha moto sasa. Nawasha moto. Moto! Kwa jina la Yesu. Pepo yote yanachomeka na shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa. Haleluya. Yesu ni mshindi. Tuseme wote, Yesu ni mshindi. Yesu ni Bwana. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mshindi. Amen. Piga makofi makubwa tena. Haya, binti, njoo hapa. Njoo. Sogea. Nyosha mikono yako. Unaitwa nani?
Naitwa Modesta.
Modesta. Unaendeleaje sasa? Umekaa na hali hii kwa muda gani?
Ni
Yalianza lini mashetani?
sijajua.
Hujajua. Hukujua?
Ndio baada ya kuvunjika ndoa yangu Nikawa naingia makanisani, ndio nikawa naambiwa nina shida kama hiyo.
Okay. Ndoa ikavunjika. Kwa mapepo pia yanavunjaga ndoa. Yanavunja ndoa, yanaweza kuwa wametumwa kwa ushirikina, lakini yanatumwa tu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hajaokoka, hakuwa na Mungu. Lakini ukishakuwa na Mungu, hata yangetumwa yaje 1000 hayafanyi kitu. Kwa hiyo dawa kubwa ya binti kama huyu sasa asimame kwenye neno la Mungu. Ndio tunafundisha watu anatakiwa aje kanisani mfululizo. Mfululizo. Lakini kosa watu wengi wanafanya, akisha kuja hivi anapotea. Unaona? Lakini akija mfululizo maana yake anaendelea vizuri. Ulienda kwa mganga
Nimeenda sana
sana, kama waganga wangapi?
kama watatu hivi.
Watatu.
Ndio.
Na ukawa unaenda mara nyingi.
Ndio, nilikuwa na
Ulipeleka nini kule kwa mganga?
kuku, hela.
Kuku. Kuku wangapi wamefika?
Nilipeleka kuku mmoja tu,
Na hela shilingi ngapi?
hela nyingi
Kama ngapi zimefika?
kama 480,000.
480,000. Kanisa, mnaona haya mambo? 480,000. Naona? Mtoto wake. Okay. Mlete. Sasa baba yake
Yupo mjini.
yupo mjini.
Ndio.
Mnakaa naye?
Hapana.
Hamkaa naye.
Ndio.
Ana uchungu mkubwa. Itakiwa kae na mume wake. Lakini sasa kwa njia ya ushirikina unakuta ndoa zinavunjika hivyo. Pesa 480,000 ukijumlisha na nauli 500,000. 500,000 amepoteza. Na bado majini yako pale. Alafu wale ndio sasa wanaongeza. Kule kote ameenda kule yalikuwa yanaongezeka. Na maana mganga hawezi kutoa shetani. Hana uwezo. Mganga anaongeza shetani. Ili lazima lile shetani la mganga liwe kubwa kuliko lile la yule mteja. Hapo ndipo atalituliza lile lingine litulie. Unaona? Kwa hiyo alienda na majini mawili, anaongezewa na la mganga. Anarudi nayo matatu. Ndio kilichofanyika. Binti, utaendelea vizuri. Maisha yako yatakaa vizuri.
Amina.
Madam umefika hapa, utulie kanisani. Sawa sawa.
Amina.
Usikimbie kimbie, na safari za waganga kule ndio mwisho.
Amina.
Sawa? Mwisho. Unaona? Sawa. Tutakupa ushauri. Huyu lazima apate ushauri zaidi ili asimame kanisani.